MAJEMBE and MBAVU DESTROYER. Leo ndo ile siku, leo siku imefika ya kufanya nini? Ya tujue nani ndo nyang'anya. Eh? Nani ndo nyang'anya? Nani ndo goshodo buda? Watu wangu ni aje? Kennedy is storyteller hapa hivi na I am back with another amazing video buda jo. So siku tumekuwa tukingoja sisi watu wa Kenya, April 4th of April imefika leo. Leo ni MAJEMBE na MBAVU DESTROYER. Nani anaenda kuchukua hii pesa na nani anaenda home na gari ama moti buda jo? Watu wanajiuliza maswali msee. Yaani kupeleke na rada so. Hii game mi sioni ikiwa game ya normal. Kwanza first of all, hii game itakuwa inabamba sababu moja, mwenye atakuwa na commentate hii game, unaona hata venye huko kwa ball watu wana commentate game akina nani? Au akina Peter Drury venye huwa wana commentate game. So hii game pia iko na commentator na ni legendary one and only DJ Afro Amigos. Kila mtu anajua kama hujui DJ Afro Amigos wewe kuzaliwa Kenya buda. Na ni kama hata hujui enjoyment kusema nini, okay? So hii vita ya leo mimi first of all sioni ikiwa vita normal. Mimi kwanza kitu nataka kuambia Obinna first of all, hii game tu afanye tu nini match fixing. Aongee na MAJEMBE na aongee na MBAVU DESTROYER, waite pamoja. Awaambie ufanye match fixing buda juu. Mmoja ashindwe tu fair and square vizuri bila nini vurugu nini. Then wakienda pale pesa wagawane, gari wauze buda. Sababu hii game ya watu wawili uone ni kweli, hii vita ya watu wawili si normal. Na hii beef ya wase wawili buda, kama watafanya match fixing leo, hii game italetea Obinna tabu buda. Hii game itakuangushia lawama Obinna jo. Kwa sababu ama jamaa wako na beef ingine sijaiona buda. Wako na ngori mbaya. So jana ilikuwa jana walikuwa wana weigh, inaitwa weigh, kuweigh jana wanapimwa kilo. So tukaona MAJEMBE ako na 70, sijui 70.85 na yeye Mbavu ako na 67. So ni difference maybe the ni maybe 3 kgs. Okay, MAJEMBE ako na 80, MAJEMBE ako na 70 na yeye Mbavu ako na 67 jo. Lakini bana jo, za jana muingilia MAJEMBE. Ati mnasema MAJEMBE ako na haga kushinda nyang'anya wake buda jo. Na MBAVU DESTROYER namwambia bana jo, hiyo ni BBL mzee. Lakini ndo leo kitaeleweka, lakini hiyo game itakuwa normal. Waangalie sasa hawa wase wawili kwa sababu hii watakuwa wanawaka moto pressure na beef buda. Unaweza hata shangaa wametoa washatoa hizi gloves zao. Hiyo hata referee anafaa awekwe mjamaa ako na nguvu, si refa wa ufala. Refa anaweza simamisha wote wawili buda. Kuweko refa mwingine boxer. Lakini unajua nimeona asubuhi ati nani? Oburu ametoa sijui mita 1. Rais alitoa sijui mita 2 nadhani. Rais alitoa mita 2. Na then kuna gari ilipeanwa bure. So mwenye atashinda leo ni kama ameomoka maisha yake yote sababu hizo ni pesa mingi sana, okay? Na through tickets na Obinna amesema, by the way, Obinna amesema kama wewe ni politician ama wewe ni mtu okay, amesema kwamba politician wanakuja kuwatch game za mavijana bila ticket hakuna kuingia, lakini ukumbuke kuna tickets wase walibaiwa tickets, ukumbuke hivyo. Kuna wase walibaiwa tickets na Gachagua na bibi yake. Kuna tickets kadhaa zilibaiwa watu, so kuna majamaa wanaenda tu bure tu, unaenda unapatiwa tiko yako unaingia. Lakini imesema politicians hakuna ni unakuja unanunua tickets na ununulie security wako tickets ndio ingie. Game ile baba mimi nitaiwatch kwa sababu na hope itakuwa live by the way, na hope itakuwa live Obinna TV live ama Obinna TV show. Hope itakuwa live kwa sababu mimi najua sisi wote hakuna mtu, si hatuwezi tukaenda sisi wote, iko hapa Kasarani. So bana jo, MAJEMBE feedback, hebu niambie correct score yako hapo hivyo. Unabetia MBAVU DESTROYER ama MAJEMBE? Nimeona kumbe MBAVU DESTROYER alikuwa mwana NYS. So venye watu wanasema MBAVU DESTROYER haitakuwa rahisi sana kushindwa kwa sababu kule NYS huwa wanafanya nini? Wanasukumiwa training nyingine ya polisi jo. So ni kumaanisha MBAVU DESTROYER so kwa side moja akona training ya upolisi. Na tujekuwa tukiona MBAVU DESTROYER by the way akitrain, unajua tutakuwa tukiona MBAVU DESTROYER akitrain, tumekuwa tu akiona tu akifanya nini, akiinua tu hizi manini, akiinua gym bana jo, kuweka mawe kwa mgongo, kujonga na mawe kwa mgongo. Lakini tumekuwa tukiona nani? Tumekuwa tukiona MAJEMBE. Unajua Mbavu anaweza kuwa ana play tricks on MAJEMBE, ajue Ajue nini moves za Majembe zote. Unajua, hata unajua ukiweza jua moves za mtu zote, utaweza kufanya nini kuziendua, kuziondoka. So ukijua vitu za mtu wote. Maybe hata kwa sababu nikwambia kitu moja, saa hii Majembe hajui tactics za Mbavu Destroyer ni gani. Hajui atakuja na game gani. So unaweza atakiwa na hiyo game hajui, lakini kwa sababu Majembe ashafanya nini? Ashasomwa na Mbavu Destroyer, utapata inakuwa ni ngori buda juu. Lakini Majembe alikuwa amepromise Mbavu na kupiga na round moja, of course, of which itakuwa si vizuri kwa sababu unajua watu wanataka wabambike na hii game. Though kuna maboksa wengine wanapigana curtain raise wa kwanza ndo sasa game ya Majembe na Mbavu Destroyer ikuwe official. Commentator ni DJ Afro Amigos. Niambie unadhani ni Mbavu Destroyer ama ni Majembe ataenda nyumbani na pesa na moti buda jo? As of me, mi na back up, sasa mi na back up nani? Acha mi ni back up Majembe, mi niko side ya Majembe. Majembe maybe ataenda kushinda, lakini hebu niambie kwa comment section nani anaenda kushinda hii game. Kennedy Storyteller hapa hivi, kumbuka kusubscribe, like na kushare video, na I'm signing out.